Ambia ni meneja wa nini? Maana tunajua wote mnafanya kwenye kampuni moja. Huyu ni meneja kwa upande gani?
Alwatan Ngoda bwana ni meneja wangu kwenye masuala yote ya kimkataba, kibiashara, nimemteua anisimamie. Kufanya kazi pamoja haimaanishi kwamba nishindwe kutambua IQ ambayo yuko nayo. Natambua ubora wake, uwezo wake kunegotiate, uwezo wake kuniongoza. Kwa hiyo ni meneja wangu kwenye vitu vyote ambavyo navifanya kwenye kazi na maisha mengine ya kibiashara.
Huyu meneja umeanza lini? Maana mimi nausikia leo hapa.
Hapo muda mrefu ulikuwa hujatangaza tu. Lakini muda mrefu.
Kwa expose huo ni maamuzi.
Maamuzi, lakini ni muda mrefu tuko wote.
Kwa meneja rasmi.
Mimi sio leo.
Rasmi ni leo.
Yani sio leo. Leo amekutambulisha wewe na kuambia watu kama mimi ni meneja wake. Lakini mimi ni meneja wake muda mrefu sana.
Meneja umekidhi viwango.
Sasa anatakiwa kusema nimekidhi ni huyu ambaye
Amemteua sahihi.
mimi kwa meneja wake.
Amekidhi na ni mtu sahihi kabisa. Yaani maendeleo yote ya Ally Kamwe since anaanza mpaka leo, nyuma kipo hicho kichwa hapa Alwatan Haruna Ramadhan Ngoda.
Basi siku nyingine hata ukipata tuzo useme kuna nyuma kuna meneja wangu. Sasa useme tu nyuma kuna
Sasa hiyo katika vitu ambavyo mimi sipendi.
Na hata nilichokisema inielekeza yeye.
Kwa hiyo usione kama anaongea tu, mimi ninapozungumza namwambia bwana hiko seme hiki sema. Kwa hiyo hata hilo la kwamba sijui aseme nyuma yangu, leo ndio nimwambia bwana hebu waambie watu. Lakini huko kote huko nilishamwambia bwana hivyo vitu viache. Kwa hiyo ni swala la mipango ya ndani.
Sawa, Ali, ngoja sisi tumalizane na meneja hapa.
Huyu hawezi kuondoka, hata kama nimezana huyu hawezi kuondoka, yupo hapo.
Masharti magumu.
Yupo tu hapo.
Meneja, tumekuja hapa asubuhi kwa ajili ya Azamka. Kwanza ile Azamka umeshaiona mpaka sasa?
Yeah. Azamka nimeiona na mwenyewe Zaka za kazi anasema ni Azamfication of the nation. Yani wanasema the nation is being Azamfied. Yani kwamba ni hali ambayo inawafanya Watanzania waihisi na kuishi Azam FC. Ndio maana fupi ya Azamka, kuwafanya watu waione Azam FC ni ya kwao, kuwamilikisha Azam FC na kuwaonesha kitu gani ambacho Azam FC wanaweza wakafanya in terms of entertainment, lakini pia katika masuala mazima ya infrastructure na vitu vingine, na hata uwanjani kwenye maana ya eneo la kiufundi. Kwa hiyo mimi niwapongeze, wamefanya hicho kitu kwa kufanikiwa, na mimi najaribu kuangalia miaka 5 10 ijayo, naona kabisa kwamba kuna kizazi ambacho kinajivunia uwepo wa Azam Football Club kwenye soka la Tanzania au kwenye soka la Afrika kwa ujumla. Ni hatua moja kubwa sana ambayo mpaka sasa hivi wamepiga na inaonyesha green light kwamba wapi ambapo wanaelekea.
Mpaka sasa umeshaona tofauti wa matamasha yaliyopita na hili la leo kabla hajaanza?
Kwa sababu ukisema utofauti ni kwamba tayari hao waliofanya matamasha washafanya matamasha zaidi ya mara mbili, unaelewa. Simba wamefanya tamasha la 14 this time around. Kwa hiyo ni vigumu sana kukaa kuanza kufanya comparison ya jinsi gani ambavyo Simba wanafanya tamasha, Yanga wanafanya tamasha na Azam FC wanafanya tamasha. Kila mmoja anayo sehemu ya kujidai na kujipambanua kwamba mimi nafanya hiki tofauti na mwingine. Azam FC utaona hapa kuna vitu ambavyo watakuja navyo very unique kwamba hivi vitu hamjawahi kuviona katika matamasha mengine, na utaona vitu ambavyo wewe mwenyewe pia hujawahi kuviona katika matamasha mengine. Kwa hiyo huwa siku zote iko hivyo, hata mnapokuwa na mili nyote mikubwa, lakini kuna kitu kimoja ambacho nasema kwamba hiki mimi ninacho na mwingine hana. Kwa hiyo mimi bado naendelea kuwapongeza Azam kwa kitu ambacho wamekifanya. Of course ni very late kwenye off season, wana siku chache kuelekea kuanza kwa msimu mpya, lakini ndio namna nzuri ya kuwafanya watu waisogelee timu na kuwafanya watu wawe excited na msimu kuanza. Kwa hiyo Azamka, watu wanazidi kuazamka, na kama jinsi ambavyo unavyoona mapema kabisa saa hizi saa 8 watu tayari wameshaanza kujitokeza kwenye majukwaa, wengine wako nje wanafanya taratibu wa kuingia. Hiyo Azamfication kweli naona inafanyika.
Wamechagua timu kutoka Zambia, Zesco. Tunafahamu walitolewa kwenye harakati za mwishoni mwishoni kwenye klabu bingwa na Mamelodi Sundowns. Ni kipimo sahihi kwa Azam ukiangalia wanaanzia raundi ya kwanza shirikisho, lakini pia ligi, kwa namna leo tunatazama ugumu wake.
Yeah, Zesco ni timu nzuri. Yani kwa class ya Zesco ni timu nzuri. Haijalishi wapo kwenye form gani kwa kipindi hicho, lakini Zesco, yani unaposema kwamba unakwenda kucheza mechi ya kirafiki na Zesco, ni dhahiri kwamba unapata kipimo sahihi cha kwenda kucheza timu kama Mbabane Swallows, cha kwenda kucheza na timu yoyote ile ambayo unajua kabisa ipo kwenye kaliba ya Azam Football Club. Of course mashindano ya shirikisho si mashindano mepesi, ni mashindano magumu ambayo yana timu ngumu zenye uzoefu wa hali ya juu kwenye soka la Afrika, lakini kwangu binafsi naona ni chaguo zuri wamefanya, lakini pia wameangalia convenience kwa sababu Zesco inatoka Zambia, ni majirani na kuna vitu ambavyo pia Vitakuwa vinajengeka ndani ya timu kwenye eneo la management na masuala mengine ya kiuchezaji. Kwa hiyo mimi naona ni perfect choice kwa Azam FC kuchagua Zesco kuja kucheza nao mechi ya kirafiki katika tamasha. Ni chaguo sahihi kabisa.
Jana tumeshuhudia dabi ya Kariakoo ya Hisani ambapo Young Africans wamefanikiwa kuondoka tena na ile tuzo, kuirudisha kabatini kwao. Asilimia ngapi mbinu za Nabi zilifanikiwa na Zoran alikwama wapi? Kwa sababu alionekana kutoa zile silaha muhimu na kuingiza maingizo mapya.
Mimi binafsi naona kila timu ilifanikiwa jana. Hakuna timu ambayo haikufanikiwa. Nikisema hivyo namaanisha kwamba Young Africans wamefanikiwa jana kushinda dhidi ya Simba, lakini mafanikio ambayo amepata Simba ni kuoneshwa wapi panavuja. Mafanikio makubwa sana kwa sababu ile ni mechi ya Ngao ya Jamii. Ana mechi 30 za ligi zinafuata kwenye msimu ambao kwenye mashindano ambao walipoteza msimu uliopita. Ana mechi za kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwenda kucheza perfectly mechi zinazokuja ni lazima ujue sehemu gani ambayo unatakiwa kurekebisha. Hapo ndipo alipofanikiwa kocha Zoran Maki, kwa sababu angekwenda kuanza ligi bila kupata hiki kipimo ambacho amekipata jana. Alicheza mechi ya kirafiki of course na kwenye mechi ya Simba Day akashinda 2-0, lakini anaamini kabisa kwamba St George sawa ni mabingwa Ethiopia, lakini kucheza dhidi ya Yanga kwenye mechi ambayo ina test ya derby, lakini pia ukiwa na maingizo mapya mengi kwenye timu yako, ni lazima utakuwa kuna baadhi ya maeneo unaoneshwa kwamba ulifikiria kwamba hapa ni hivi lakini haikuwa hivyo. Uliwaza kwamba hapa patakuwa ni hivi lakini haikuwa hivyo. Na ndio maana maneno ya mtaani wanasema kwamba acha inyeshe ujue panapovuja. Kwa hiyo jana ilinyesha na Zoran Maki naamini kabisa ameona wapi panapovuja. Nilimuuliza mimi baada ya mechi kwamba anaamini kwa namna yoyote ile sababu zake nne zimeweza ku impact matokeo yaliyopatikana kwenye mechi. Alikiri kusema kweli, yes, mabadiliko aliyofanya yeye yalikwenda kuwa na negative impact kwenye game ukilinganisha na mabadiliko ambayo waliyafanya Young Africans. Yanga walichokifanya, waliangalia sehemu gani ambayo wana madhaifu, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza chote kazi ambayo walikuwa wakifanya Israel Patrick na kazi alikuwa akifanya Mohamed Hussein, most of the time walikuwa wanaonekana kwenye halfway line na kwenda kushambulia, lakini baada ya kuingizwa Bernard Morrison, baada ya kuingizwa Jezi Moloko, majukumu ambayo waliokuwa wakiyafanya walinzi wa kulia na kushoto wa Simba ilibadilika. Walikuwa wanakwenda kushambulia lakini ni kwa umakini sana. Hawakuwa wanajitoa kwa asilimia 70 au 80 na kuendelea kama ambavyo walikuwa wanafanya kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Nabi alitazama akaona kabisa kwamba mimi nakwenda kuingiza watu hawa, sio tu kwamba wanakwenda kunufaisha mimi kwa maana ya kushambulia, lakini pia watanufaisha kiulinzi kwa sababu walinzi wa pembeni watakuwa hawaji na kuja kuisumbua backline yangu. Kwa hiyo alifanikiwa Nabi katika eneo hilo na kufanikiwa kwake kulimpa matokeo ya ushindi katika mchezo wa jana, lakini bado naendelea kusisitiza kwamba mimi binafsi naona kila sehemu ama kila kocha alifanikiwa jana katika mchezo wa Ngao ya Jamii.
Shida ilikuwa ikiwasumbua Simba msimu uliopita ni safu ya ushambuliaji. Wamemleta Jojovic bila shaka kama mbadala wa Kagere na Mugaru. Vipi performance yake na ile tatizo umeliona likitibika?
Dejan mimi kwa sasa narudia mara nyingi sana na kwenye kila interview almost nasema kwa sasa hivi bado mimi binafsi siwezi kuwa fair kumlaumu au kuzungumza kitu chochote negative kuhusu yeye. Ni mchezaji mgeni ambaye sio tu ni mgeni kwenye klabu ya Simba, sio tu ni mgeni kwenye klabu ya Simba, isipokuwa ni mgeni hata katika soka la Afrika na soka la Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa hivi kusema kwamba unasema ame underperform, it won't be fair. Mimi binafsi nitampa muda, nafikiri labda pengine baada ya mechi 5-6 akiwa anacheza consistently, sio kwamba hii kucheza dakika 5, 6 au 10, akiwa anapata nafasi ya kucheza baada ya kutrain na team na wakamjua kwamba ni mchezaji wa namna gani, movements zake zikoje, wajue namna ya kumlisha, kwa sababu tangu nimeona kwenye mechi tangu ya St George kuna namna fulani anataka timu icheze kumchezesha yeye, lakini haikuwa hivyo. Kuna baadhi mara kuna vipindi ilikuwa inapita anaonyesha kabisa niwekee hapa nikimbie, lakini wenzake kutokana kwamba hawajakaa naye kwenye nani muda mrefu, wanaona kabisa kwamba hivi tukifanya hivi tofauti na ambavyo tulikuwa tukicheza. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo ilikuwa inamnyima namna yeye kucheza kama ambavyo huwa anataka. Mimi binafsi kwa jicho la haraka haraka nimemwona mchezaji mzuri, kwa sababu mchezaji mzuri unampima kwanza kwenye movements, namna gani ambavyo anafanya movements zake kwenye eneo la mwisho, lakini bado namna gani ananufaika na mipira ambayo wenzake wanacheza kwa maana ya viungo. Ni kitu ambacho italazimu Simba kusubiri, na hata familia ya mpira pia inalazimika kusubiri kuona kwamba ni kitu gani ambacho anaweza akafanya hapo baadaye, lakini binafsi kwa sasa siwezi nikakaa kumlaumu.
Ngoda, shukrani sana.
Asante.